Wachokonozi.
Katika swala zima la kuchambua na kuhoji mambo, kwa kawaida mtu ana fikra huru.
Yeah.
Sasa watu hawapendi, hawataki watumie uhuru wa fikra zao. Katika kuchallenge na kuhoji masuala ya kidini, nimekuwa nikipokea message nyingi na comments nyingi kupitia mitandao ya kijamii kuhusu watu wanaoguswa au kuumia kwa kile ambacho tunakiongelea, hasa katika masuala ya kidini. Moja ya comments ambazo nimekuwa nikizisoma kuhusu watu wanaoumia kuhusu masuala ya dini, mmoja anajiita Manya Bakari. Ana comment anasema, nyinyi jidanganyieni tu na hizo pumzi zenu, mimi nasubiri nione mwisho wenu. Mmoja ni huyo mtu wa kwanza, lakini akajibiwa na mtu mmoja kwa chini hapa akawa replied na anasema huyo anaitwa Meli Melkizedek, anaitwa Melki Kabalu Lulandala. Anasema na kuna mwingine anasubiri aone mwisho wako. Wote ni binadamu, hata kama wanayoyaongea hayakupendezi, jifunze kuwa msikivu na mwepesi wa kujua wanayofikiria wenzako. Amejibiwa vile. Sijui unamjibuje?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho mimi nakifahamu.
Naam.
Bahati nzuri nimemstudy mwanadamu vizuri. Watanzania wengi au Waafrika wengi wanajua kusikia ila hawajui kusikiliza.
Naam.
Hiyo ni shida ya kwanza.
Naam.
Kuwa na masikio na kusikia sauti zinakuingia, hicho ni kitu kimoja, lakini kuwa na uwezo wa kusikiliza mambo ambayo watu wanazungumza, hicho ni kipawa au ni utashi binafsi wa mtu kujifunza.
Naam.
Kusikia sio kusikiliza.
Naam.
Kwa hiyo watu wengi wanatusikia, ndio maana wana react ni harsh way, wanatisha na vitu kama hivyo. Bahati mbaya ni kwamba wanatisha vitisho, alafu vitu ambavyo havitishiki. Kwa sababu mtu anayetusikia hawezi kutuelewa, ila mtu anayetusikiliza lazima ataelewa.
Naam. Tusikiliza.
Kusikia unasikia kwa masikio, kusikiliza unatumia akili kuchakata yale tunayozungumza.
Ndio. Sasa kuhusu pumzi.
Sasa moja ya kitu ambacho nasema mara nyingi, kwanza dini imefanya watu wamekuwa wapumbavu, watu wamekuwa waoga na watu wanahofia kifo.
Naam. Naam.
Kifo sio matokeo ya dhambi.
Ndio.
Kifo ni sheria ya asili, sio matokeo ya dhambi.
Ndio.
Kifo ni sheria ya asili.
Ndio.
Sasa akisema ngoja tuwaone na pumzi zenu, tunawafahamu watu waliojiita watu wa Mungu wamekufa wote, wameondoka.
Wengi wamekufa.
Sasa je, wao hawakujidai?
Walijidai labda
Wameugua, wamekufa, tena maradhi mengine makubwa tu.
watu wa Mungu. Labda wao wanatarajia wakifufuka, wanatarajia ufufuo.
Yeah. Sasa shida ndio nimesema watu wengi wanatusikia ila hawawezi kutusikiliza. Kwa sasa kwa watu wote ambao wanatutisha sijui oh, ngoja usiku ukiugua, sijui miguu ikiwa juu.
Ndio.
Kwanza wajue kwamba mimi binafsi siogopi kuugua kwa sababu kunajua kuna sheria kati ya sheria 55 za ulimwengu, kuna sheria ya destruction, ya uharibifu.
Naam. Ndio. Ndio.
Hiyo lazima ifanye kazi kwenye kitu chochote kile. Hata huu mti tuliokaa hapa ulikuwa mti mkubwa, lakini leo sheria ya destruction imepita, umeangushwa.
Naam. Naam.
Sio umenipata? Kwa hiyo hata yule anayesema kuna siku utaugua miguu sijui itakuwa juu, yeye mwenyewe miguu itakuwa juu.
Yeye mwenyewe ataugua.
Kwa sababu hiyo ni sheria kati ya sheria 55, destruction, uharibifu.
Okay. Yeah.
Hiyo ni sheria.
Wachokonozi.
Alafu sheria ya punguzo lazima ifanye kazi kwenye dunia.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanakufa si kwa sababu wana dhambi, ni kwa sababu ya sheria ya punguzo na nyongeza.
Ndio.
Lazima vitu vipungue ili viongezeke. Penye utupu ndio pana maana.
Okay. Okay. Lazima kuwe na mzunguko.
Kwa hiyo lazima kuwe na mzunguko.
Kwa hiyo bila mtu kufa hamna anayezaliwa.
Hamna anayezaliwa na space inajaa.
Okay.
Kwa hiyo kwa sheria za ulimwengu ndio maana mtu anasema tunaishi duniani, hatuishi duniani, tunaishi kwenye space, kwenye nafasi.
Kwenye nafasi.
Ni lazima tuachiane nafasi, na wale ambao wamefuzu kwenda nafasi zingine wanaweza kwenda.
Kwa lazima tuachiane nafasi.
Sasa wasichokijua, ndio maana nawaambia watu mara nyingi, kitu ambacho watu wa dini hawajui ni kwa sababu kwenye dini wanafundishwa kukariri, hawafundishwi kuargue, kuhoji.
Okay.
Sasa wale viongozi wote wa kidini ambao wamejifunza theology, whether ni ya Muslim theology or Christianity theology or wherever theology, Judaism theology, wherever, Wanafundishana kwa kuargue. Sasa yule mtu ambaye anarukaruka na sisi huku hajabahatika kwenda kwenye vyuo hivyo.
Oh, ila kapata mafundisho ya dini yake.
Amepata mafundisho ya kanisani na msikitini. Ila akifanikiwa kwenda kwenye shule ambazo zinafundisha theology, atagundua wana argue the way tuna argue.
Kuna mwingine hapa kutoka mtandao, yule alikuwa anatoka mtandao wa Facebook. Kuna mwingine hapa kutoka mtandao wa TikTok.
Yes.
Anajiita Salum Idi. Anasema du, hii kufuru hii, ngoja siku wajikute wako hospitali miguu juu, ndio ujuaji utawaisha na kujua kuna Mungu.
Kwa bahati mbaya mimi mwenyewe nilizaliwa hospitali, nasema mara nyingi tena theater. Kwa hiyo labda miguu juu nilianza nayo. Kwa hiyo kuwa hospitali is not an issue kwa sababu ndiko nilikotokea. Kwa hiyo sio issue.
Labda namaanisha utakuwa hospitali umevunjika miguu, umening'inizwa, umepelekwa kwenye piopio hiyo sijui.
Sasa kuvunjika nishavunjika mkono. Na sikuenda hospitali. Kwa hiyo mimi vitu havinitishi. Hayo ni mambo ya kutisha wapumbavu wenzake. Sio watu kama sisi.
Wanaotishiwa.
Ehe, wapumbavu ndio wanatishwa kwa sababu dini imetengenezwa kwenye mfumo wa kutishana. Kwa hiyo watu wa dini wote wana hofu na kuishi, wana hofu na kifo.
Yaani hawajajua wao ni wakina nini.
Wana hofu na magonjwa kwa sababu hawakukaribishwa duniani.
Hawajajua wao ni nini.
Hawajui wao ni nini. Si umenipata? Sisi tunajua sisi ni nini.
Yaani wao wanajua ni miili.
Yes.
Kumbe wao Ni beyond miili.
ni beyond miili. Sasa na wasiokijua ni kwamba huo ujinga wanaokaa nao huo, hamna mahali watavuka, watabaki hapa hapa kama ile wanaita misukule na mizimu. Umeona? Sasa moja ya kitu ambacho wanatakiwa kufahamu ni kwamba sisi hatuzungumzi kukashifu mtu yoyote wala kutukana mtu yoyote. Sisi tunazungumza uelewa ambao ndio ulitakiwa kuzungumzwa. Theolojia isomwe kama somo, discussion.
Sio kuamini.
Sio kuamini, we have to discuss. Hizi ni philosophy za watu wameleta.
Kwa philosophy Philosophy unamaanisha nini?
sio reality. Ni mawazo na fikra za watu ndio zimetengeneza mambo yote haya. Umeona?
Kwa vitabu tunavyoona.
Katika stage ambayo ilikuwa inaitwa searching for meaning, nimesema mara nyingi. Sasa hivi tuko kwenye muda wa kutathmini hiyo searching for meaning. Sasa huwezi kuendelea kung'ang'ania searching for meaning ideas wakati uko kwenye muda wa kutathmini searching for meaning ideas. Utakuwa stupid.
Kwa hatutakiwi
Hautakiwi kuamini kwa sababu kwenye akili yako hujajengewa kitu cha kwenye vitengo vyote tisa vya akili hakuna kipande ambacho kinakutaka uamini.
kuamini. Hakipo.
Hakuna sehemu ambayo inatengeneza imani, haipo.
Ndio maana mtoto akiwa mdogo anajitahidi kugusa hiki ili aele.
Yes, ili aelewe, sio ili aamini. Sasa dini zimefanya watu wamekuwa wapumbavu, wanaamini badala ya kuelewa. Kwenye vitengo vyote vya akili ya mwanadamu hakuna kategori inayodili na imani. Si umenipata?
Lakini kuna mambo ambayo yako zaidi ya uelewa wa kawaida, watu wanasema tumwachie Mungu.
Mungu ni nani?
Hiyo tafsiri inafananaje?
Kwa nini tumwachie? Tungemwachia tusingekuwa hapa. Tuko hapa ili tufanye sisi. Ndio maana kila kitu inatakiwa tuelewe. Kwa nini nina sikio?
Naam.
Kwa nini mtu fulani ana sikio la namna hii?
Lakini kuna maswali mengi yanaulizwa sana mitandaoni. Je, nyinyi mmetokea wapi? Dunia imetokea wapi? Wewe umeumbwaje?
Hayo sio maswali, hizo ni hofu. Sasa hasitaki sisi tumpe majibu. Watu wengi unajua Tanzania wanataka majibu ya kupewa. Mimi binafsi najua nilipotokea.
Unajua?
Najua maisha yangu yote hata before sijawa hapa. I know. Umenipata?
Ndio.
Kwa hiyo sio lazima nimwambie kila mtu. Kazi yangu sio kumpa mtu majibu. Hekima ni kuwapa watu maswali ya kufikiria na kusikiliza, sio kusikia.
Wachokonozi.